Mimi mke wangu ameniaibisha sana wazee. Mke wangu ameamua kutembea na shamba boy wangu mimi kwa wasifu ambao niliokuwa nao, lakini yote niliyavumilia, nikamkanya kama mke wangu. Mke wangu hicho unachonifanyia sio vizuri. Huyu shamba boy wetu akulizika, kaenda paka kwa dereva wangu tena. Jamani, sehemu mimi ambayo binafsi nahitaji kupata watoto kutoka kwake, anampa mtu mwingine. Mimi nitakuwa mgeni wa nani kwa hili? Hili ni jambo zito. Mimi mjomba wangu mwacha nichukie, mwacha nifanye chochote, lakini nazungumza kitu ambacho cha ukweli.
Hey, unamtukana?
Sikutukani mjomba.
Bwana Mtengea, acha kupaniki namna hiyo basi. Si utulie tu kwanza mambo yaende sawa.
Ndio maana wazee, huyu mwanamke ambaye nimemleta huku ni mke wangu. Tayari tushaona tangu mjini kwa ndoa ya serikali. Nimekuja huku kutimiza mila tu. Na mimi binadamu, mimi hata kama nikifa leo, nazungumza mbele ya kikao hichi, hata nikifa leo mimi mali zote akabidhi yule mwanamke, sio huyu mjomba wangu. Na mbele wana kijiji, kama nimekosea wana kijiji, naomba mniombe, naomba na kuombeni radhi, lakini kuwa sio kwa hili, sio kwa hili kabisa.
Mimi nadhani sote kwa pamoja hapa tunakubaliana kabisa kwamba mazungumzo aliyosema Tashi yamenyooka, inadhihirisha kabisa kwamba kuanzia sasa hivi baada ya kikao hiki hizi mali si za Mtengela tena. Hizi mali ni za Tashi na huyo mkewe ambaye amemuoa.
Mwenyekiti, alichokisema huyu bwana mdogo ni kweli kabisa. Kwa sababu hakuna mwanaume atakayeweza kuvumilia mke wako wa ndoa aende kazini na mtu mwingine, alafu tena umsamee. Kitu kibaya tena ni mfanya kazi yako. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali hicho kitu hata kidogo.
Wewe ulikuwepo.
Sasa amesimulia bwana mdogo hapa. Ina maana hujamsikia wewe.
Ndugu mwenyekiti, mimi nina machache kidogo ya kuongea. Aliyoongea huyu kijana Tashi yana ukweli kabisa.
Mwenyekiti, sisi kama kikao tumekaa, lakini wewe ndio muamuzi wa kila kitu. Sisi tunakutegemea wewe kwa sababu wewe ndio mzee wa mila na wewe ndio umekabidhiwa hii dhamana ya hapa kwenye hichi kijiji chetu. Sasa kitu peke yake cha kufanya, mwenyekiti, kitu utakachoamua sisi tumelidhia. Hatina shida na wewe.
Kwa hiyo aliyozungumza Tashi, kuanzia sasa hivi mali zote ni za Tashi na
mkewe. Kweli kabisa, kwa sababu yule mwanamke amemuoa kiserikali kihalali kabisa, alafu huku atakuja kufunga ndoa yake mia.
Serikali inajulikana baba.
yake Inajulikana serikali yuko mjini huko.
Bwana Mtengela, na uhakika hayo maamuzi hutoridhika nayo, lakini ndio kweli wenyewe huo.
Tena nilichoka kabisa. Kubwa kama lile lote binafsi nililee mimi na midevu ile. Si balaa ile. Cheki ni chakula kiliponenepa kile nikucha kashi 20.
Kwa sababu kweli umeshajulikana. Basi
Kwa mli yule binafsi anitegemee mimi, mtoto mdogo namna hii midevu yote ile. Mimi mjomba wangu lakini hamna kitu kabisa kichwani.
Ili shamba langu miskula amenilimia vizuri kweli. Sijui kwa kupanda, sijui atanipandia vizuri au atanivurugia vurugia vurugia kama mwaka jana. Hata mwaka jana alinivurugia. Lakini ngoja kwanza niongee na kiongozi wangu.
Huko nilikotoka nimepitia mpaka nyumbani kwako. Sikukukuta. Nimesikia tu sauti za vijana wako ndani. Nikaona nije nikubahatishe huku shamba imekuwa nafuu kukukuta. Naadhirika. Naadhirika Bikwege.
Kivipi?
Bikwege, Tasha amekuja na mwanamke mwingine. Sasa mwanangu mimi ndio basi basi kabisa. Na kama mwanangu basi na maana na mimi mali basi.
Ha?
Majumba yote yale mashamba hayo mimi ndo sipati chochote. Saidie.
Mtengela.
Tawile. Tawile sana.
Mimi ndo Bikwege, sishindwi na kitu.
Nakubali. Bikwege.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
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 Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Bakaruma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Kaluma bakalekelela.
Yoki.
Kaluma bakalekelela. Chigende.
Lawalawa chigende.
Lawa lawa chigende.
Lawalawa chigende.
Aya lawa lawa chigende.
Lawalawa chigende.
Aya lawa lawa chigende. Lawa lawa chigende. Lawa chigende. Lawa lawa chigende. Aya lawa lawa chigende. Aya lawa lawa chigende. Aya lawa lawa chigende. Aya lawa lawa chigende. Lawa lawa chigende. Aya lawa lawa chigende.
Chigende.
Lawa lawa chigende.
Chigende.
Aya lawa lawa chigende.
Chigende.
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 Lawa chigende.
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 Lawa lawa chigende.
Aya lawa lawa chigende.
Lawa lawa chigende.
Lawa lawa chigende.
Lawa lawa chigende.
Aya lawa lawa chigende.
Lawa lawa chigende.
Huyu ndio yule mwenyekiti aliyeleta jeuri.